Tunaendelea na tafsiri ya Suratul Hujurat. Leo tumeingia aya ya 4. Aya nyingine yenyewe inasema innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Na aya ya 5, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa ni tafsiri ya Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah. Asema nazalat hadhihi al-ayatu al-karimatu fi nas min al-a'rab alladhina wasafahum Allah bil-jafa wa annahum ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah ala rasulih. Hizi aya mbili, innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat, na hii aya nyingine walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, hizi aya mbili zimeshuka kwa watu katika mabedui wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alladhina wasafahum Allahu biljafa, mabedui ambao kwamba Allah amewasifu na sifa ya aljafa. Aljafa ni ukavu na sifa ya kutokusubiri, hawana subra. Wa annahum ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli, na hawa hawakufaa hata kujua ile mipaka ambayo kwamba ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtume wake. Walifanya nini? Qadimu wafidaini ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikwenda na wakatengeza safari aina mbili kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawajaduhu fi baitihi wa hujurati nisai, wakaenda wakampata mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye nyumba yake na vyumba vya wake zake. Falam yasbiru wa yataadabu hatta yakhruj bal nadawhu ya Muhammad ya Muhammad ay ukhruj ilaina. Hawakusubiri mtume awatokee, wao wakaanza kumwita ya Muhammad ya Muhammad, yani maana yake toka uje utusikize. Fadhammahumullahu biadami alaql, Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu na kuwakemea na sifa mbaya kwa kutokuwa na akili. Haithu lam yaqilu anillahi aladaba ma'a rasulihi wa ihtiramihi, kivipi hawakutilia akili ile adabu ya kufanya pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam na kule kumheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama anna min alaqli isti'malu aladab, kama vile katika kutumia akili ni mtu kukuwa na adabu. Fa adabu alabdi unwanu aqlihi wa anna Allaha muridun bihi alkhair, adabu ya mja ni unwan na ni jambo zima la kutumia akili. Ukiwa na adabu lazima uwe umetumia akili yako ndio upate ile adabu. Wa anna Allaha muridun bihi alkhair, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwa hilo jambo khairi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Lalau kama hawa watu wangesubiri mpaka wewe Mtume Muhammad utoke uende ukawasikize, wasingekuita ya Muhammad ya Muhammad, lakana khayran lahum, ingekuwa ni bora kwa wao. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Ay ghafurun lima sadara an ibadihi min adh-dhunubi wal ikhlali bil adab, maana yake ghafur, msamaha Allah kunao, yani amewasamehe wale waja wake katika madhambi waliofanya na makosa walioyafanya ya utovu wa adabu. Rahimun bihim, akona huruma na wao na rehema kwao. Haithu lam yuajilhum bidhunubihim biluqubati wal muthulat, yani maana yake Allah akona rehema na waja wake kwa njia ambayo kwamba hakuwafanyia haraka madhambi yao kuwapatiliza kwa kuwafanyia adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafanyia adhabu ya haraka haraka. Kwa haraka haraka tumalizie aya 6, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, atakapowajieni nyinyi mtu fasik kwa habari, basi ile habari kwanza ibainisheni na mujue ile habari ni aina gani kabla ile habari kuichukua na kuifanyia kazi. Kwa nini mfanye hivi? Antusibu qauman bijahala, ndio ili msichukue ile habari ya yule mtu mkaipeleka kwa watu, watu wakapata habari ambayo kwamba haifai. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye mkaenda mkajuta kwa yale mliyoyafanya. Asema Sheikh As-Saadi, Wa hadha aidan min al-adabi allati ala uli al-albabi wat-ta'addubi biha wasti'maluha. Hii kadhalika ni adabu kwa wale wenye kuwa na akili, wakuwa na adabu kama hii, wawe ni wenye kuitumia adabu kama hii. Wa huwa annahu idha akhbarahum fasiqun binaba'in, adabu yenyewe ni kwamba pale atakapowajia watu mtu fasik kwa habari, an yatabayanu fi khabarihi, an yatathabbatu fi khabari, watu wakuwe na thabati kwanza, wajue ile habari inasemaje. Wala ya'khudhu mujarradan, wala ya'khudhuhu mujarradan, wasichukue ile habari hivi hivi kabla hawajajua hii habari ni aina gani. Fa inna fi dhalika khataran kabiran wa wuqu'an fil ithm, kwani kufanya hivyo, kuchukua habari tu hivyo hivyo bila kuchunguza, kuna hatari kubwa na kuingia katika madhambi. Fa inna khabarahu idha ju'ila bimanzilati khabari as-sadiq al-adl hukima bimujibi dhalika wa muqtadaha. Habari ya mtu yoyote ukiichukua, na huyu mtu labda ni fasik, ukiichukua habari ya mtu yoyote, hii habari ukaichukua tu bimanzilati idha ju'ila bimanzilati khabari sadiq al-adl, kisha ukaifanya ile habari ni kama habari ya mtu ambaye kwamba ni mtu wa uadilifu, wewe ukamchukulia tu hivyo, hukima bimujibi dhalika wa muqtadahu, ile habari itahukumiwa kwa wajibu wa vile ulivyoichukua. Fahusila min talafi an-nufusi wal amwali bighairi haqqin bisababi dhalika al-khabar ma yakunu sababan linnadama. Asa wewe itakuwa ile habari umeichukua ni ya mtu fasik, ukaipeleka kwa watu, amezungumza uongo huyu mtu, amesema mambo yake hata sio ya kweli, itakwenda itaharibu nafsi za watu, mali ya watu bila ya haki, kwa sababu hiyo habari ambayo kwamba umeichukua. Ma yakunu sababan linnadama, ambayo kwamba kadhalika itapelekea watu waingie kwenye kujuta. Bali alwajibu inda khabarin alfasiq atathabbut watabayyun, tumetangulia kusema. Fa in dallat ad-dalail wal qara'in ala sidqihi, lakini ukiona ile habari ya mtu kuna vile yani mambo ya kweli yanaweza kuwa yako ndani yake, umila bihi wa siddiq, basi itafanywa kazi na itasadikishwa ile habari. Wa in dallat ala kadhbi, hata kama itakuwa kuna vile dalili ziko za kwamba ni uongo, kudhiba wa lam yu'mal bihi, afwan. Wa in dallat ala kadhibi, kama habari itajulisha kwamba hii jambo ni jambo la uongo, kudhiba wa lam yu'mal bihi, hii habari itachukuliwa, haitafanyiwa kazi. Fafihi dalilun ala anna khabara as-sadiq maqbulun, hapa kuna dalili ya kwamba habari ya mtu mkweli inachukuliwa. Wa khabaru al-kadhibi mardudun, na habari ya mtu mwongo inarudishwa kwake mwenyewe. Wa khabaru al-fasiqi mutawaqqafun fihi, na habari ya mtu ambaye kwamba ni fasik kwanza unangojea kwanza, usikuwa na haraka na hukumu naye. Walihadha kana as-salafu yaqbaluna riwayatin kathiratin min al-khawarij al-ma'rufina bis-sidq. Kwa sababu hii as-salaf wema waliotangulia walikuwa ni wenye kukubali riwaya nyingi kutokamana na watu ambao kwamba ni makhawarij. Khawarij hawa wametoka kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, yamruquna min ad-dini kama yamruqu au kama tamruqu as-sahmu min ar-ramiya, hawa wametoka kwenye Uislamu kama vile mshale unavotoka kutoka kwenye ule uta wake. Almarufina bisidq, lakini hawa walikuwa na sifa kidogo ya ukweli. Sasa salafu walikuwa wakichukua habari yao, walau kanu fusaqan, hata kama walikuwa ni watu ambao kwamba ni waovu. Kwa hiyo habari ya mtu ambaye kwamba ni fasik unangoja kwanza mpaka ubainishe huyu mtu amezungumza ukweli. Lakini habari ya mtu ambaye kwamba wajua ni mwongo haichukuliwi. Habari ya mtu ambaye kwamba ni mkweli inachukuliwa. Fikiri mpaka hapa tumeelewa. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.